Wakfu madhabahu hiyo, na ni kitu ambacho inatakiwa unisikilize vizuri, ili asitokee mtu fulani mwenye nia off akapotosha nia yetu nzuri. Kwa hivyo tunapozungumza kuweka madhabahu wakfu, kuna mambo machache tutataka tuangalie kwa siku ya leo. Kwanza, kabla ya kufika kwa watendakazi ambao tutawaweka wakfu pia na wao tutawaombea na kuweka wakfu watumike chini ya madhabahu hii, watumike chini ya madhabahu ya mafuta ya madhabahu hii. Lakini sasa ni vizuri kabla ya kufika kwenye kuweka wakfu madhabahu hii, ni vizuri tuangalie mambo machache kuhusu madhabahu. Kwanza ieleweke kwamba Bethel Calvary Church tunathamini, tunaamini nguvu ya madhabahu kuliko kitu kingine, kwa sababu utatuelewa tu polepole. Kwa nini? Mwanadamu hawezi kufanya chochote pasina madhabahu. Sasa haijalishi ni aina gani ya madhabahu, lakini ieleweke tu kwamba mwanadamu alivyo hawezi kufanya chochote bila madhabahu. Maana yake kutembea kwa mwanadamu, kuishi kwa mwanadamu, kula na kuvaa kwa mwanadamu, afya ya mwanadamu inategemea madhabahu aliyoko nayo. Ndio maana kuna somo moja huwa nafundisha kwamba madhabahu uliyojiconnect nayo inaamua hatima ya maisha yako. Yaani ukimkuta mtu alivyo maisha yake, kinachoamua ni madhabahu aliyojiconnect nayo. Sio kwamba ni majina gani anaitwa au sijui yeye ni nani au ni tajiri au ni msomi. Pamoja na usomi wa mtu, lakini kitakachoamua maisha yake yawe vipi ni madhabahu atakayokuwa amejiconnect nayo. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kuweka wakfu madhabahu, lazima kwanza tuangalie mambo machache mahali hapo, kwa sababu hii itakusaidia sana na itakusaidia kuelewa na kuwa makini. Sasa kuna mambo nitapita kwa haraka haraka kidogo, alafu niweze kufikia kule ambako nataka twende, kwa sababu pamoja na ni mara ya kwanza, lakini na tunahitaji kuelewana sana. Ukweli ni kwamba bado muda hautatutosha kuingia ndani kwenye mambo haya, lakini kwa sababu ni matukio yatakuwa yakitokea mara kwa mara kwenye madhabahu zetu, tutakuwa tukirudia na kupanua kufundisha mpaka tutaelewa vizuri sana nini tunachomaanisha kwenye eneo hili. So kwa leo, hata kama nitaenda haraka, lakini weka akiba kwamba haya matukio yatakuwa yakijirudia na tutaendelea kupanua kwa kadri muda utakavyoruhusu. Madhabahu ni mahali ambapo panahusisha uwepo wa nguvu za kiroho. Ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu wao au miungu pia kwa wengine. Madhabahu ndivyo ilivyo, kwamba ni mahali ambapo panahusisha nguvu za kiroho, na ukumbuke, sio kila mahali panaweza pakawa na nguvu za kiroho. Kuna sehemu kadha wa kadha, hata kama uko rohoni sana, kama ukitembea barabarani, kama ukitembea humu duniani, na wewe umejizoesha kusikiliza sana rohoni, kuna sehemu ukifika, hata kama hakuna nyumba, unaweza ukaishi, kuna kitu unaweza ukaishi. Kuna sehemu ukifika unahisi, hata kama wewe ni mgeni kabisa, na kama ukifuatilia historia ukauliza, unaweza kuambia kitu ulichokihisi na ukagundua that's why, ndio maana ulipofika pale ulihisi kitu fulani. Hata kama kuna mahali watu walikuwa wanafanya mitambiko zamani na wewe huna habari, lakini kama umejizoesha kusikiliza katika roho na kuhisi katika roho, ukifika sehemu ile kuna kitu utahisi tofauti na mahali pengine ulipokuwa. Hata kama uko safarini ndani ya basi, kuna mahali ukifika tu, ukisafiri ndani ya basi kabisa, kuna nguvu unaweza ukahisi ya kiroho na ukajua hapa kuna kitu nimekihisi. Na kama wewe ni mgeni, ukifuatilia historia utasikia watu wakikwambia mara nyingi mazingira haya kunatokea accident. Unagundua kuna nguvu za kiroho. Tafsiri yake kuna madhabahu, hata kama watu wanajua au hawajui, lakini iko madhabahu, kwa sababu kabla ya kuona kwa macho, madhabahu ni kitu cha kiroho kinachowaunganisha watu na miungu ama na Mungu. Inategemea hawa watu wanaabudu nani. Sasa madhabahu ni madhabahu, na kwa sababu madhabahu ni madhabahu, ndio sababu kuna umuhimu mkubwa wa watu wa Mungu kujua wanafanya nini ili madhabahu yao ilete kile wanachokusudia kwao. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ambayo kuna connection ya nguvu za kiroho, lakini madhabahu ni mahali ambapo pana uhusiano na kiunganishi.
Cha watu na Mungu. Hiyo ndio madhabahu. Sasa hii haiko kila mahali. Kuna sehemu nyingine ni maisha ya kawaida tu, maisha ya kawaida duniani. Unapita ni ardhi ya kawaida. Ndio maana sio kila ardhi inawekwa wakfu, sio kila ardhi, wala sio kila nyumba inawekwa wakfu, sio kila nyumba. Na kuna nyumba nyingine ni ukifika hata ni ya mtu tu hajaokoka, na unaisikia iko vizuri tu, iko shwari, kwa sababu ardhi aliyoko haina mgogoro. Lakini kuna mahali pengine unakaa unasikia kabisa ni kama unaishi makaburini, na unajua ni kwa mtu, ni nyumbani kwa mtu. Kama uamini, kawaulize tu watu wa kale wengine waliotutangulia Smirna. Wakati message ilitumwa kwao, ni kanisa kabisa la walokole lilokuwa limeokoka, lakini wakati Mungu Yesu alipotuma message kwa yale makanisa saba, akasema kwa malaika aliyeko Smirna, andika, na pajua mahali upakapo, na ya kuwa ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Yaani vision bearer, mbeba maono wa kanisa lile, alijichanganya kwenye ulimwengu wa kiroho. Mahali alipokwenda kutafuta, mahali alipopanda kanisa, akagundua ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Na tayari kuna kazi Shetani alikuwa amefanya ndani yao, maana alishaua mmoja wao. Sasa unaona pale madhabahu ilipokuwa, na Yesu anatokea, najua mimi najua. Yesu anawaambia najua mahali mlipo. Wewe imagine ni wewe ikitokea message ya namna hiyo, utafanya nini? Na umekuwa ukifunga na kuomba ukikemea mapepo bila kugundua pale ulipokalia ndipo penyewe. Ni nyumbani kwao. Kuna mtu anajenga nyumba ya kuishi mahali, nyumba yake nzuri kabisa, lakini kama akija mtu wa kiroho anagundua kuna madhabahu iliyoko mahali pale miaka kama 400 nyuma, miaka kadhaa, pamekuwa kituo cha kukutania nguvu za kiroho. Ndio maana kuna sehemu huku duniani hata wachawi wanafanya vikao vyao, na hata ukipita huwezi kuwaona. Wakati mwingine ni mchana kabisa, lakini kwa mtu wa kiroho lazima ata sense something wrong, lazima. Ndio ile wana wa dunia wanasema aisi, nimepita pale machale yamenicheza. Sio machale, kuna kitu Mungu anakuambia kwamba hapa ni kituo cha mabasi kuelekea kwingine. Hapo ukifanya mchezo unapagawa hapo. Mama anaenda kuokota kuni, akirudi nyumbani amechange, amepita kwenye madhabahu, na bila kugundua hata kuni za madhabahu zingine ameziokota akaleta nyumbani. Unaona kuna shida imeanza nyumbani tayari. Sasa sitaki kupita huko, lakini nataka kuangalia makusanyiko makanisani, madhabahu. Matarajio ya watu ni kuingia kanisani, hapone, ainuliwe, ajazwe, abarikiwe, ndoa ziponywe, maisha yasonge mbele. Lakini kinyume chake ni kama watu wanaomba Baali. Kwa sababu gani? Kinategemea na familia ya Bethel. Tukilijua hili tukasema no, hivi vita vinahusu wote, vinatuhusu wote. Tutaanza kugeuza macho yetu kuangalia madhabahu zetu. Inawezekana Mungu anazitumia sana, lakini kwa mara nyingine tutamwambia Jehova, tukumbuke, tukumbuke Mungu kutoka kwenye madhabahu zetu, maana kwa muda tuliopewa kukaa tufanyike baraka, tufanyike uponyaji, tufanyike uzima. Watakaokuja watu mahali pa madhabahu zetu waseme wamemuona Mungu Jehova. Na hii haiji tu hivi hivi, lazima kutendeke tendo la imani la maksudi, kwa sababu hatukutani mbinguni, tunakutana kwenye dunia hii. Moja ya madhabahu mbovu nilizoziona, aina 99 za madhabahu zinazo operate ndani ya Wapentekoste. Mungu akushughulika na mimi na madhehebu mengine, hapana. Ndani ya wale familia ninayoita ya kwangu, madhabahu zao. Kutoka pale mawazo yangu yalibadilika sana. Ukiniita kwako kuhubiri ni chachi, na kuja tu kwa kuwa kuna watu, lakini siji nikiwa na mbwembwe kwamba ni kanisa, maana I'm not sure, sina hakika. Sina hakika kama ni kioski chako, sina hakika nayo, sijui, sababu humu duniani kumejaa makusanyiko mengi, na niliona makusanyiko ajabu sana. Kuna kusanyiko moja ukichungulia na unaona umati umetoka huku na kule, lakini Mungu alikuwa akaniambia unaona nini? Namwambia naona umati wa watu. Ananiambia mwanangu wile, kaza macho yako vizuri uone sawa sawa. Nikikaza macho naona sawa sawa, napewa nguvu ya kuona, naona mang'ombe, matembo, mapembe tu, yaani wanyama wakalikali Simba ndio wanaabudu, vumbi inapanda. Nasema hii ni nini naona? Si umati wa watu. Alafu nilikuwa nikifikisha macho mara mbili mbili naona watu. Alafu nanaambia hapana, kaza macho vizuri. Nikirudi kutazama tena naona wanyama wakali tu, wanyama wakali. Alafu angalia sasa, naambia itazame madhabahu. Naona madhabahu ikizungukwa na wanyama, wanyama, wanyama. Na unajua ukirudi kwenye ulimwengu wa mwili utakuta barabara zote za mji zikielekea hapo. Wanaenda hapo. Usicheze na kitu kinachoitwa madhabahu hata kidogo. Madhabahu. Ndio maana mimi ni mgumu wa kutoa sadaka zangu, wasitolewa. Natoa sadaka kwa kujiridhisha. Sijui kama mnanielewa. Mafundisho yangu sio mazuri sana, sababu ni kama yanaweza kuharibu mtu, lakini ndivyo ilivyo. Sitoi sadaka yangu ovyo, pesa naipata kwa jasho. Alafu nikukute ukisema Yesu, Yesu, Yesu tu nitoe. Hapana. Maana kuna aina tatu za Yesu duniani. Kuna Yesu Myahudi, kuna Yesu historia, kuna Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mtajua ni yupi. Na wote ni Yesu. Na hata ukifika Rwanda na kule sijui Ghana, kuna watu pia wanaitwa Yesu. Hata kwenye Biblia kuna Yesu Bar-Yona. Ni Yesu pia. Wakina Yesu hapo. Ninapotoa sadaka yangu lazima nijiridhishe kwamba najiconnect na Mungu aliye hai. Na wakati nitaomba kupitia sadaka yangu itakuwa mahali sahihi. Kornelio akatoa mahali sahihi, sadaka ikafanya ukumbusho. Kama ukitoa ovyo unaanza kuomba Mungu na mnamkumbushaga Mungu, lakini Mungu kumbuka sadaka zangu. Mungu anakagua, anakagua, anaita wahasibu mbinguni, wahasibu, hebu mkagueni huyu alikotoa.